Mambo yameanza kuchemuka kati ya Diana pamoja na Bahati kulingana na video ambayo Bahati aliweza kutoa of late. So kuna statement ambayo Bahati ameweza, yani mke wa Bahati ameweza kuiweka kwenye mitandao yake ya kijamii especially pale Facebook akijitenga na hii maneno. Tafadhali jumuika nami kwa kusubscribe kwenye channel yangu ili tuanze pamoja. Bless. Now, Diana ameenda pale hivi na kuweza kuandika ujumbe mrefu, my statement on Bahati's new video directions. So akakuja akasema, "Dear Team Bahati, I know many of you have seen the recent conversation and the recent content around Bahati. While I respect his journey as a artist and the choices he makes for his career, I want to be clear. My focus is different. I have finally committed to my business and my partnership and the brand that trust me. This means that carrying myself in the way that reflects responsibilities, growth and the values I stand for." So Bahati ni kama amepata kichapo kutoka kwa mke wake hivi baada ya mke wake kuweza kujitenga na hiyo video ambayo ameweza kutoa ambayo iko very controversial and iko so sexual, in short ina promote sexuality na mambo na partying na klabu zaidi ambayo watu wengi hawakuwahi tarajia ingeweza kutoka kwa Bahati ama mtoto wa mama ambaye aliweza kula kiapo pale kanisani na kusema hatawahi mwacha Mungu. So sasa hivi yeye ndiye anadansi na wanadada wakiwa 75% naked pale. So Bahati, mke wa Bahati anaendelea kwenye hiyo barua akisema, out of the respect for my family, my partners and the people who look up to me, I will not be involved in the directions Bahati has recently taken in his music. So ameweza kujitenga kabisa, akasema yeye hataki kukaa involved kabisa na hiyo direction ambayo Bahati ameweza kuingia kwenye muziki yake. "I believe in supporting one another, but I also believe in protecting my brand and the spaces I am building. Thank you all for my supporters and partners who continue to walk this journey with me." So Bahati ni kama mke wa Bahati ameweza kuwa na fear fulani kwamba kuna uwezekano watu waweze kumtenga kwenye kampuni ambazo wanafanya partnership na yeye. Kuna kampuni ambazo anafanyianga advertisement kama ya unga, wanaweza terminate contract yao. So yeye amejitenga na Bahati ili wakati kitu kama hiyo itafanyika, yeye mwenyewe ajipate hajakaa terminated kwenye contract kama hizo. So mambo inazidi kuchemka kwenye the Bahati family hivi, na mambo kama hii Bahati akiendelea naye, kuna uwezekano very soon ndoa yao isiweze kulast, kwa sababu mwanamke ama mtu ni mtu anakuanga so sensitive. Wakati unafanya video kama msanii inafaa unafanya yes, but una respect the family value because Bahati na Diana ni watu ambao wako na watoto wadogo. So Diana amehisi watoto watakuja kuonaje videos kama hizi, because lazima waone. Saa hizi watoto wako na smartphones, wako na